Kwa mara nyingine tena tukutana tena kwenye nafasi ile ile ya mafunzo yetu ya graphic design kwa kutumia programu yetu ya Photoshop, na leo tupo kwenye lesson ya pili ambapo tutakwenda kujifunza namna ya kuondosha background au namna ya kuondosha background ya nyuma ya picha yoyote ile. Bila kupoteza muda, acha tuanze lesson. Tutaendelea kujifunza panel tofauti tofauti kila kadri siku zitapokwenda. Na leo tunakwenda kuonesha njia rahisi za kuondosha background. Kuna njia tofauti tofauti za kuondosha background ya picha. Na leo tutatumia auto yes. Tutatumia automatic remover background ambayo inapatikana kwenye Photoshop ya 2020 na matoleo ya juu zaidi. Okay. Bila kupoteza muda, wacha tuanze hapa. Picha yetu ni hii hapa, tunataka kuondosha background. Zamani kabla matoleo haya sasa hivi kuja latest, kwa kuna njia ifuatayo. Ilikuwa unaweza kuchora picha kwa kutumia pen tools. Pen tools ni hii hapa. Kazi ya pen tools ni kuchora ama kufanya selection ya kitu. For example, nitaizoom hapa. Hii ni panel ya kuzoom. Panel ya kuzoom, naibonyeza hii, unaweza kuzoom in. Hii plus ina maana ya zoom in, hii minus ina maana ya zoom out. Kumbuka panel hizi hapa, tools zote hizi utapoichagua huku juu inakuwa na option yake. Mfano text, nikibonyeza kwenye T hapa naweza kuona option menu ya T. Yes, hapa kuna size, hapa kuna style, hapa kuna aina au font. Yes, hapa kuna smooth na mambo mengine, hapa kuna mambo paragraph na mengineyo. Kwa tukiingia kwenye pen tools nayo pia ina menu yake, kina path na wengineyo. Sasa hii inatumika vipi? Hii kwanza kazi yake ni kufanya selection. Yes, kwa tuta zoom hapa, tuta zoom maybe hapo, alafu tunachukua pen tools, maybe tutaanza kukata kama hivi. Unaona? Kukata, tunakata, tunakata, tunakata. Nitakata in roughly kuonesha. Huu ni mfumo wa zamani ambao ulikuwa ukitumika kuondoshea background. Mtu anakata hapa picha yake by roughly, nitakata nimesema. Kwa hapa anahakikisha picha yake anakata. Details nyingine nitaziacha kutokana na muda. Halafu baadaye hapo ana right click, anakwenda kwenye maybe make selection hapa, make selection, ana okay. Kwa hapa tayari amekuwa ameshatengeneza selection. Kwa hii ni hatua yetu ya kukata image. Unaona? Pia baada ya hapo anakwenda kwenye move tools, hii anaibonyeza, alafu anaiondosha picha yake. Kwa hapa inakuwa separate baina ya background na image. Lakini sisi hatutaki kutumia njia hii. Hii ni njia ya zamani, au njia nyingine ilikuwa tunakuja kwenye select tools, hii hapa quick selection. Hii ni aina ya tools ambayo inafanya kazi kama ile ya nini pen tools, lakini hii ni ya ina select direct moja kwa moja. Mfano utaibinya hii button yako ya kwenye mouse click, umeona inavyofanya selection. Kazi ya selection tools manake ni select, na pia kuna menu huku, kuna plus na minus. Plus inaingiza, minus inatoa. Kwa hapo sisi hatutaki njia hii, tuta deselect, tutatumia njia ya kisasa ambayo Photoshop ime upgrade. Tutakwenda hapa hapa kwenye selection tools ambayo ni tools, ni kazi yake ni kwa ajili ya kuselect. Tutaiselect, baadaye tutakwenda select subject. Kumbuka feature hii ipo kwenye Adobe Photoshop latest 2, kuanzia I think kuanzia 2020 kuendelea matoleo ya juu. Kwa utabonyeza hapa pap, ita select subject, itazunguka kutokana na nguvu ya kompyuta yako. Yes, boom, tayari tumeshapata picha yetu imesha selectiwa kama tunavyoona. Alafu kitu cha pili, baada ya kufanya selection, tutakwenda kwenye select and mask, tutabonyeza hapo, baadaye boom, tunaona picha yetu imesha toa background. Kwa tutavuta hapa. Hii ni menu yetu ambayo ina vitu tofauti tofauti kama tunavyoona, kuna transparent, kuna edge, kuna radius, kuna global refinement, kuna smooth, kuna feather, kuna construct, shift edge and others. Sasa sisi hapa setting kubwa ambayo tunatakiwa ni output, hii ndio ya kudeal nayo. Kwa hiyo tutakwenda kwenye output, tutabonyeza hapa, tutakwenda kwenye new layer with layer mask au new layer, utachagua wewe, lakini mimi nitakwenda kwenye new layer and layer mask, tuta click, baadaye tuta okay, boom, picha yetu imeshatoka background. Yes, kama tunavyoiona hii picha yetu haina background kwa kutumia select tools kama tunavyoiona hapo select tools. Lakini kumbuka, narejea tena, hii ni tools ambayo inapatikana katika Photoshop ambazo ziko latest. Okay. Baada ya hapo tutatumia picha nyingine hii kama reference, pia tuta select hapo. Kumbuka kisha upo kwenye selected tools. Hii ndio tools ambayo itakuwezesha kupata feature hii ya select image. Baadaye kama kawaida utakwenda select mask. Yes, alafu uta new layer with layer mask, alafu uta okay, yes, picha imeshatoka background. Haya, kwa leo nafikiri tuishie hapa, tutakutana kwenye lesson ya tatu. Goodbye.